Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe. Nawakaribisha kwa kuweza kufuata uchambuzi wetu wa habari, uchambuzi wa habari ambao unagubikwa na habari muhimu leo hii, ripoti za waandishi wetu kutoka kona mbalimbali, makala ya uchumi na biashara pamoja na michezo na burudani. Siku ya leo ni hite mchumbe wa mkulima na Fatuma kwenye kipaza sauti, upande wa pili anasaidiwa na Ija Makelele. Naweza kukuomba utuandame hadi tamati. Kabla hatujafungua pazia ya uchambuzi wetu wa habari, kwanza tupate habari muhimu na mwenzangu Boston Bin Mweta.
Shukrani sana Bwana Mchumba wa Mkulima na Fatuma kuweza kunipatia fursa ya kuweza kuwaleteni habari muhimu leo hii, na tukianzia hapa jijini Baraka. Uongozi wa vijana Buguma Fuliru kupitia kiongozi wake Musore Kiana Chris umepongeza meya ya jiji la Baraka ambayo imefikiria mbali zaidi ili kukemea hali mbaya ambayo ingeweza kuzuka kwenye Buguma Baraka. Na huko Rugezi ni kwamba balozi wa amani mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mwananchi Jeremy Mahongo, mzaliwa wa tarafa la Fizi, ametoa mwito wa kuiomba serikali ya jimbo la Kivu Kusini kupitia uongozi wa kijeshi kuchukua mikakati muhimu ili kulinda raia wa Rugezi na vijiji vingine vya nyanja za juu ndani ya tarafa la Fizi ili kuwaepusha na mauaji ya kuvizia yanayoendeshwa mara kwa mara nayo makundi ya TUHIGWANEHO yenye kuongozwa naye Rukundo Makanika. Huko Bukavu ni kwamba karibu familia 8 ulala usiku kutwa kwa kuhesabu nyota. Hiyo ni baada ya nyumba zao kuwaka moto hii Novemba 22 kwenye barabara Ansie Kombata ya pili katika eneo la Ndendere manispaa ya Ibanda. Mwanaripota wetu Natasha Mingu Andrea atawajieni na ripoti kamili juu ya taarifa hizi. Tumalizie habari muhimu leo hii na habari kutoka huko Rutshuru ambako wahamiaji wa mapambano kati ya jeshi la taifa na wavamizi wa M23 wapatikanao Panyamilima jimboni Kivu Kaskazini wametaja misaada iliyotolewa na government ya jimbo la Kivu Kaskazini haitoshi, bali kurejea kwa usalama kwenye vijiji vyao ndiyo swala muhimu. Ni hayo tu ambayo tulikuwa nayo kwenye meza yetu ya habari muhimu leo hii, Bwana Mchumbi wa Mkulima na Fatuma.
Shukrani sana mwenzangu Boston Bin Mweta. Sasa tuanze uchambuzi wetu wa habari na katika muji wa Baraka, uongozi wa vijana Buguma Fuliru kupitia kiongozi wake Musore Kiana Chris amepongeza meya jiji la Baraka ambayo imefikiria mbali zaidi ili kukemea hali mbaya ambayo ingezuka kwenye Buguma Baraka. Akizungumza nasi, kiongozi wa vijana tena msemaji wa Buguma amepongeza barua ya meya wa jiji la Baraka kwani ni kwa faida wa Fuliru wote. Musore Kiana Chris aliuzungumza nasi.
Installation ambayo ingefanyika na kulingana na barua mbalimbali ambazo zimeandikwa na viongozi na zikawa zimeandikwa pia na Wafuliru. Kama mimi nimechukulia hiyo kuwa vizuri, sababu wakati amepanga kuja kuandaa hiyo installation hapo hakuhusisha Mutualite Buguma ya Baraka. Nimeona kwamba ni vema, ni vizuri kila chochote ambacho atakachoweza kukifanya kuhusisha wanamemba wa Mutualite Buguma, ile see ama ile conseil yake, lakini hakuhusisha, labda ndio maana hiyo imekuwa imekataliwa kabisa. Sio trafic d'influence ambayo ipo, lakini ni watu tu unajua mtu akitaka kujipeleka kimabavu hakuna trafic d'influence yoyote ile. Mimi najua kwamba ameandika barua za kuhamasisha na kuambia watu kwamba atafanya hivyo, kisha watu kukaa chini wakaona kwamba kuna vipengele fulani fulani ambavyo hakuviheshimu. Inabidi kwanza wasimamishe ili kwamba wakae chini wazungumze, waangalie namna gani ya kutembea kwa njia ambayo iko sahihi. Kama meya wa jiji ameandika, wao ni conseil de sécurité, sisi hatuingii conseil de sécurité sisi. Yawezekana wao wamejua kwamba wanani ambao watakaowekwa kwenye yale madaraka na wanajaribu kuwaevaluate, wakaona kwamba labda huyu hastahili na huyu anastahili, lakini sisi tumeshukuru tu sababu wamesimamisha kwanza ili kwamba watu wakae chini waangalie nani anastahili. Niombe kwa serikali ambayo inatusikiliza muda huu na kila mara watakapotaka kutuona sisi tuko hapa Kulubunga Mutualite, kama kuna matatizo, matatizo yote yanaishia humu ndani Mulubunga. Na kulingana na hiyo hali, niambie Wafuliru kwamba watulie, yale ambayo yamesemwa, watu watakaa chini wataongea na watamaliza matatizo ambayo yapo, na kama ni kuingia kwenye uchaguzi wa kuweka viongozi wengine, tunangoja ya Mungu akubali uchaguzi uwe kwenye tarafa Akimaliza kwenye tarafa baadaye aje hapa Baraka, tutafanya uchaguzi na watu wabaki kimya tu, haina shida.
Alipoulizwa kuhusu swala la kuchotwa vidole kwa moja kati ya wanamemba wa kamati husika na hali ya usalama, Chris alirudi mara tena.
Na kama kuna mtu ana makosa kwenye serikali, ni vizuri kwanza atengeneze, baadaye waje mkominote. Lakini sisi kama vile Wafuliru tunajua kwamba kuna watu ambao kila mtu ana matatizo. Yawezekana mtu ana tatizo kwenye serikali yeye na mke wake, yawezekana mtu ana matatizo serikalini labda ni ya parcele. Matatizo ni mengi, lakini katika barua ambayo nimezisoma hawakusema kwamba mtu ana kesi fulani. Hapana. Kama sisi tunaelewa kwamba watu wako wengi na kama wanaweza wakasimamisha mtu, wanaweza wakaangalia mle msea nani atagomboa mtu mwingine. Si kwamba unaenda kuleta mtu wa nje tu ambaye hajulikani Mlubunga, ndio mnaweza mkaweka watu hawamuelewi vizuri. Yawezekana ndio maana hizo barua pia zimekuwepo.
Shirika jipya la rahia ndani ya jiji la Baraka limeomba kwa vyombo vya usalama kuongeza bidii na mbinu mpya ili kulinda raia na mali yake ndani ya jiji hili, hasa kipindi hichi watu wanaelekea kwenye sikukuu za mwisho na mwanzo wa mwaka. Hivyo ni kutokana na vitendo vya wizi na mauaji ya kutumia silaha inavyoripotiwa siku hizi ndani ya jiji la Baraka. Kwake Jacques Abongolo, mratibu wa shirika jipya la rahia pa Baraka, ameonyesha kuwa vitendo vya mauaji vinavyoendeshwa nao watu wenye kumiliki silaha ni vya kulahani na kukataa kwa njia ya kutaja wahalifu kwenye vyombo vya usalama kama alivyoeleza.
Ni kutaka kusema kama siku za mwaka zinakaribia kufika mwisho, na mara nyingi vitendo vingi vya uhalifu kwa wakati huu vinakwenda kuonekana mara kwa mara kama tunavyokwenda kuviishi kwa siku za leo. Unajua, watu wengi wanakuwa na esprit ya kutafutia kwa watu wengine, or kila mwanadamu alipewa nguvu, alipewa akili ya kuweza kutumikisha pour que ajitafutie kipesa na namna gani ya kuweza kuishi na familia yake. Me tunakwenda kusikitika kwa sababu watu wengi wanakwenda kukamata mbinu za kutafutia pesa kwa watu wengine. Mtu anatafuta franga zake kwa jasho, lakini mtu mwingine anakuja na kuzipangia mipango. Pourtant ule mtu mwingine anapangia franga za mwenzake mipango iko na akili sasa na yenyewe ule mtu alipewa. Alors tuna interpeller ma services za sécurité mu wakati huu wa multiplier vraiment ma effort pour que wa sécuriser population na mali yake yote, na vile vile tunakwenda kuomba service ya police antuka kuangalia gisi ya kumettre en place ile mapwesho, kutia ba policier ku mapwesho juu ya kuangalia gisi ya kuprotéger raia mwa hiki kipindi cha mwisho wa mwaka. Ukianalyser kipindi hiki na siku zilizopita hapo nyuma, utaona tena uhalifu unaendelea kabisa kuonekana kwa kiwango kikubwa, ndugu mtangazaji. Même mu mabarabara utasikia mu axe fulani watu wameporwa, watu wamenyang'anywa mambo fulani fulani, na hiyo inakwenda kuhuzunisha sana. Donc à tous les niveaux tuna interpeller aussi conscience ya population kuaccompagner ma services za sécurité kwa kuweza kudénoncer wahalifu ambao wanakwenda kushakiwa kwa kuenda kuzorotesha usalama, paske kama sisi raia hatuchangane, hatujiimpliquer kwa kuweza kudénoncer wale wahalifu, donc vitengo vya usalama vitakuwa mu difficulté ya kuweza kuexercer kazi gisi ipasavyo.
Na kule Rugezi ni kwamba balozi wa amani mashariki wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mwananchi Jeremi Maongo Kimbiti, mzaliwa wa Fizi, ametoa mwito wa kuomba serikali ya jimbo la Kivu ya Kusini kupitia uongozi wa kijeshi kuchukua mikakati muhimu ili kulinda raia wa Rugezi na vijiji vingine vya nyanja za juu ndani ya tarafa la Fizi ili kuepusha na mauaji ya kuvizia yanayoendeshwa mara kwa mara nayo makundi ya Twirwaneho yenye kuongozwa naye Rukundo Makanika. Ujumbe huo wa uzalendo ameutoa katika mahojiano yake na Radio Kivu kwenye laini ya simu akiwa mjini Kinshasa, kutokana na hali ya ukosefu wa usalama unaokumba raia wa nyanja za juu katika tarafa la Fizi. Pastor Jeremy Maungo ameongeza kuwa ni katika masikitiko ndipo anakuwa Akipokea habari za mauaji ya raia wasio na hatia bila serikali yetu kuwajibika ili kuokoa maisha ya raia hao.
Tulipata habari ya kwamba Rugezi watu walikufa sana, manyumba iliunguzwa na watu wa Makanika, vile vile Kagende na watu walikufa. Na nadhani hatutachoka kuita serikali ifanye kazi yao. Kazi ya usalama ni kazi ya serikali, na mahali kunapokuwa FARDC ama waaskari, tunaamini ya kwamba ile fasi inapaswa kuonekana salama. Na siku za mwisho wa mwaka hili tunakuwa tunaalika vraiment waaskari kufanya kazi ya ulinzi kama na kawaida ama kama na misio yao. Na wakati maafa yanapatikana kule Kagende na Rugezi, tunaalika pia serikali kufanya enquête ili wa responsable wakuwe punis, parce que kama hawako wanakuwa punis, ile maafa haitaisha. Kila mtu atajipermettre kufanya n'importe quoi. C'est pourquoi tunasoutenir tribunal international juu ya maafa yenye ilipatikana ama inaendelea kupatikana tarafani Fizi na kadhalika. Nadhani siku itakuwa mwalo itaingia, na unajua shughuli za mwalo ni kutafuta justice kwa appliquer. Je suis d'accord na hii schéma ya kusema kule kwetu tant que wale watu wale ambao wanakosea watu amani, wale wa makanika et consort, kama wako punis, wako très bien, eh bien en tout cas wataendelea kufanya maneno kama yale. Hiyo inaalika communauté internationale kuingia kati, kuangalia namna gani wa responsable wakuwe punis. Watu hawezi kupata wanyama, wanamkuta anasimama usiku, analamuka, anaua watu na anatembea kiholela. Hapana.
Na kule Lukolo ni kwamba kijana mmoja amefariki dunia mchana wa siku ya tatu tariki 23 Novemba baada ya kuangukiwa na udongo ndani ya shimo la uchimbaji dhahabu kwenye milima ya Bankoko, sekta ya Wabuyu, ambako ni eneo la kampuni la Wachina. Akizungumza nasi, kiongozi wa shirika la raia pa Lukolo, sekta ya Wabuyu, Lwamba Lusambia Olivier, alisema kijana David Kisengo alikutwa mahiti eneo hilo lililoachwa na Wachina kwa sababu ya uregevu wa udongo, huku akitaka kutenda kazi kwa njia za wizi. Huyu amezikwa baada ya kutolewa msaada na Wachina. Lusambia Olivier alizungumza nasi.
Ilikuwa ya mwezi wa 11, kijana banaita David Sumari Kisengo aliangukiwa na shimo masaa 4 za mchana akafariki. Alors tukafika pale tukafanya enquête, kisha kufanya enquête bwana alilala kule, kisha kulala kule tulienda na watu ya mine, Sescame, police nationale, société civile, droits humains, makazi zote zilifika kule zikafanya enquête. Alienda kuonekana kama ule bwana alifanya kazi yenye haiko yake, paske alifia mu entité ya bashinwa benye banafanya oro. Alors bwana alikufa na saa hii ndio banatoka umuziki sasa. Washinwa wana nafasi yao na watu kawaida wana nafasi yao. Inaonyesha kama ule bwana alienda kufanya kazi kwenye washinwa, walifanya kazi wakatoka kidogo, ule bwana akaenda kama vile mwizi akapata ajali akakufa. Ila washinwa walitoa dola 100 ya kuulisha kilio, kwa sababu ule bwana iko sababu ni nguruwe ilifia mshamba, ndio walitosha ile makuta. Tulikuwa kule na watu wa droits humains, société civile, Sescame, mine, police de mine, police judiciaire na chef wa localité ya Lukolo.
Tujielekeze na kule Bukavu. Karibu familia nane hulala usiku kutwa kwa kuhesabu nyota. Hivyo ni baada ya nyumba zao kuwaka moto hii 22 Novemba kwenye barabara ya Ancien Combattant ya pili, manispaa ya Ibanda. Natasha Mingu Andrea ni mwanaripota wetu kutoka huko Bukavu, anatujia na ripoti zaidi.
Hatuna kitu, vyote vimeungua. Hayo ndiyo maneno ya waliokutana nasi kunako nafasi hiyo ya mkasa wa moto. Ni huzuni na huzuni, hivyo ndivyo tungeweza kusoma kwenye nyuso za wanaume, wanawake na watoto, wengi wao mikono kwenye mashavu, machozi kwenye macho na mtazamo wa huruma. Kunako nafasi ya Ancien Combattant ya pili ambapo tukio hilo la mkasa limeripotiwa, takribani familia 8 zimebaki bila makao, nafasi ambapo walikuwa wakiishi zamani, ila kwa bahati mbaya kwa sasa panakuwa kama kiwanja cha mpira, hali ambayo inaziweka familia kadhaa katika matatizo kufuatia upotevu wa vitu vyao vya samani wakati wa tukio hili la kushitisha la mkasa wa moto. Baadhi yao wanatoa wito kwa mamlaka na watu wenye moyo mwema kuwasaidia kwa sababu hawana chochote, hawana chakula, hawana mavazi, hawana makazi, vyote vimeungua maskini.
Ni ajali ilitokea kwa moto, nyumba ilitulungulia. Ni haiko mi peke tu, meilunguza à peu près jamaa nyumba karibu munane zenye kuwa na jamaa mbalimbali. Sau mwangu mimi nilikuwa na jamaa tatu tofauti. Kwangu mimi mwa hii nyumba sikutosha hata kitu kimoja, isipokuwa tu niliokoa tu maisha ya watoto wangu. Watu wenye kuwa na moyo mema na viongozi wetu wa nchi waone wao peke jinsi ajali ilitokea, watusaidie, kwani mimi niko na jamaa kabambi sana, na mpaka hivi kazi ninayofanya mie haiwezi niruhusu nipate hata fasi kwente za bakiana na watoto. Antuka watusaidie, watusaidie sana. Kwa leo mpaka hivi hatuyajua kama sisi tutalala wapi na tutakula nini na tutafanya namna gani. Mimi kwanza ni mwalimu, lakini unaona wewe peke madokima zangu zote zililungulia ndani ya nyumba. Sijui kama nitatumika namna gani, kwani mimi nabakia sina dokima hata moja nitatumikia.
Jiji la Bukavu linakabiliwa na ongezeko la visa vya moto. Hivyo basi, umuhimu wa kuongeza uelewa miongoni mwa wakaaji kuhusu kusimamia vizuri mafuta ya gari kunahitajika kwa mamlaka kuimarisha hatua za kuzuia majanga kama na haya ambayo mara kwa mara hurudisha wakaaji nyuma kimaisha. Nikiripoti kutoka mjini Bukavu, mimi ni Natasha Mingu Andrea.
Moba. Wakati eneo la jimbo la Kivu Kaskazini linaendelea kusongwa na hali mbaya ya wavamizi wa nchi ya Rwanda na Uganda kupitia magaidi wa M23, raia wa Kongo wanaendelea na maandamano ya kuunga jeshi la taifa mkono. Mwanzoni mwa juma hili, raia wa Moba wakiungana na shirika la Dejen waliandaa maandamano ili kuonyesha huzuni wao. Pamoja nawe Isdor Kashule kutoka huko Moba na ripoti kamili.
Shirika la Deja ni shirika maarufu kwa direkta wa ofisi ya rais wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo Gile Nyembo limesema liko tayari kushiriki maandamano yaliyoitishwa na serikali ya mkoa wa Tanganyika kwa ajili ya kuunga mkono jeshi la FARDC katika makabiliano na waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda. Bi Premisi Salum amefahamisha hayo siku ya Jumapili Novemba 20 kwenye mkutano wa wanashirika waliokutanika kwa ajili ya maandalizi ya maandamano hayo. Bibi Salum ambaye ni kansela wa waziri mkoani wa fedha amesema pia wamewasili ndani mwa tarafa ya Moba kwa ajili ya upekuzi wa mapato ya serikali ya mkoa wa Tanganyika.
Tuko Moba, tulitumwa na liwali wa jimbo Excellence Mama Julie Ngungwa kuya kufuatilia namna gani kazi inaendeka, namna gani marecettes ya province iko canalisées, namna gani watu wanatumika, tuone nini tunaweza saidia na kujua kusema marecettes ya province iende mbele.
Mama yetu mwakuwa ku province cheko natupenda bongo kweli, anatutumia nini? Ya kwanza delegation watu kidogo atutumia delegation
Ndiyo tunakuja kushirika pamoja na wakamarade wetu wa DGM, tuwapatishie moyo, tuwapatishie nguvu, confiance ya kusema kesho twende sisi zote na wakamarade wetu na watu wote wa population wa Moba, twende tusoutenir waaskari wetu ambao wanapigana na adui Rwanda ambaye anasumbua, anatatiza nchi yetu ya Kongo.
na kisha kitu moya saa hapa niliona nani bamama, mjambo, sie tulipenda tumipatie parole waongee, nakuwa wananiambia acha huku na haki.
Alafu tuko pale kesho jua kusoutenir waaskari wetu wajue kama population yote en général na ya Moba en particulier tuko nyuma yao na tunawaombea Mungu washinde.
Mzee hapa alikuwa sasa kuniambia bamama wanapenda waongee, mimi nikamwambia tupatie kwa hata mama sauti mbili waseme, ananiambia acha.
Maandamano yatafanyika siku ya Jumatatu Novemba 21 ndani ya tarafa ya Moba kama alivyosema coordinator wa Dejan ndani ya tarafa ya Moba Kitanga Etienne.
DGM viva, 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 viva DGM!
Msimamizi wa wanawake wa Dejan ndani ya tarafa ya Moba amewataka wanawake kujitokeza kwa wingi.
Hii marche de soutien yetu ni avantage ya Kongo, ni avantage yako, ni avantage yetu sie wote. Sisi wenye tuko Tunapata ndani ya RDC. Tunapasha kusoutenir président wetu de la République, bila kusahau chef de cabinet wake Guylain Nyembo. Tunafaa tunasoutenir mama wetu gouverneur Julie Mwayuma.
Maandamano yataanzia kunako makao makuu ya tarafa ya Moba. Nikiripoti kutoka Moba, Isidore Kashulwe, Radio Kivu Baraka.
Kihisha kupata ripoti hiyo, sasa tujimwage viwanjani na makala ya michezo na burudani.
Na asante sana kabisa mwenzangu Mchumbe wa Mkulima na Fatuma. Leo katika habari za michezo tuanzie na habari za hapa nyumbani Baraka. Ni kwamba michuano ya ligi nyumbani Machampion Local iliweza kutimua vumbi siku ya tatu ya wiki tunayo katika wiki yake ya tano, ambako timu ya Tupwisa Orthograph waliweza kupata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya timu ya FC Nyota Club de Baraka. Lakini michuano hiyo itaweza kuendelea siku ya posho ya tariki 26 Novemba kwenye uwanja wa Maendeleo wiki yake ya sita, ambako mechi mbili zitapigwa hapo majira ya saa 7 na dakika 30 mchana. Timu ya FC Mwemezi Sport wataweza kuwapokea vijana wa FC Nouveau Regime, huku timu ya OC Masasi Chinja Ua itakuwa vuta ni kuvute dhidi ya vijana wa DC Urafiki. Na kwenye habari zingine za michezo tuangazie kombe la dunia ambalo linaendelea kutimua vema huko Qatar. Ni kwamba mwakilishi mwingine wa Afrika Maroc walitoka sare ya kutofungana dhidi ya Croatia, huku timu ya Ujerumani National Mannschaft wakaweza kuiona cha mtema kuni hivyo baada ya kutambiwa mabao 2-1 na vijana wa Japan. Mimi sina la ziada, naweka nukta kwenye habari za michezo, mwenzangu Mchumbe wa Mkulima na Fatuma.
Shukrani sana mwenzangu kwa makala ya michezo na burudani. Msikilizaji mpenzi, kama ndo bado unafungua redio yako, unaendelea kusikiliza uchambuzi wa habari kutoka kwenye idhaa ya Kiswahili ya Radio Kivu, kikutangazia kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimbo la Kivu ya Kusini, ndani ya mji wa Baraka kupitia masafa yake ya 93.0.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Sasa ni wasaa mzuri wa kuweza kupata makala ya uchumi na biashara.
Naam, asante sana. Kwenye uchumi na biashara leo hii tutaweza kuzungumzia mafuta ya mise ambayo inaonekana kupanda bei wakati huu ukitofautisha na hapo awali. Mpashaji wako Charlotte Fatuma aliweza kupata fursa ya kuweza kuhojiana na mmoja kati ya wachuuzi hao wa mafuta ya mise na kutuandalia yafuatayo.
Hapa kuna nikuta ni kazi ya kunikumulea mise hapa, maki nafasi mwe tunasaga mamisi inaleta mafuta yenye wa savonnerie wanatengeneza mwe kusavo ya bleu blanc yenye tunazoea fulisha hapa kwetu Baraka. Kama tutumiki leo kuko tatizo moya mafuta kukosa soko, maki mafuta inaonekana kwa mingi na bakila benye kuiuza inaonekana kwa baloko na ba mingi basavonnerie hapa kwetu. Kitendo ya kushangaza ni wanafanya wanatoka hapa wanaacha mafuta hapa kwetu Baraka, wanaifuata sehemu zimwa za ifata sehemu zimwa za kutembelea kulipia ma transport maki 15 km wala 45 km sa vile kule sana. Ile hali ya vile nasababisha sisi kukosa kuuzisha hapa, na wakati tunakosa ile kuuzisha ndio inasababisha siku ya leo tutumike. Sisi tunaona tumika sasa vile kawaida. Sasa kiliana naleta mamisi kutoka sehemu yoyote ile, kama ni Kafulo wala Sebele, hata Simbi wamwe wanatoka, wengine wanatokea kule Uvari, maana sehemu mbalimbali. Sasa inafika hapa maana inatakiwa sisi tumsagie, na tukishamaliza kumsagia nauzisha, tukishamaliza kuuzisha tena narudia kwa kazi tena na kwenda tafuta ingine. Ndio hapa tusaya kusema bei inakuwa kumabilo, hapana. Malipo ya mashini inakuwa ku par bidon. Bidon moja iko nalipia 12,000. Ya maana yenye nitaza kufasiria hapa bei na maki inakuwa inapanda. Sasa zingine inapanda, sasa zingine inashuka. Ile mawakati hiyo inakosekana vile inapanda, na wakati inaonekana hivi ya mingi inaonekana bei inashuka.
Na ni hayo tu kwenye uchumi na biashara leo hii.
Baada ya kusikiliza makala ya uchumi na biashara, sasa tuangazie ripoti za waandishi wetu kutoka sehemu tofauti, tukianzia kule Rutshuru. Wamihaji wa mapambano kati ya jeshi la taifa na waasi wa M23 wapatikanao Panyamilima jimboni Kivu Kaskazini wametaja misaada iliyotolewa na government ya jimbo la Kivu ya Kaskazini haitoshi, bali kurejesha usalama kwenye vijiji vyao ndio jambo muhimu. Kwa suala hilo, upande wa mashirika ya kirahia maeneo hayo wameomba mashirika ya kihutu na watu wenye moyo safi kuwajia na misaada wa miaji hao. Jean Harerimana Sesore kutoka Rutshuru na ripoti zaidi.
Wakati hali ya usalama yaendelea kuwa mbovu kulingana na mapigano kati ya FARDC na M23, ni kwamba hali ya kiutu yaendelea kuharibika siku baada ya siku. Kwa leo ndipo government jimboni Kivu Kaskazini imeweza kutoa unga wa mahindi yenye kutolewa na shirika la raia kusindikizwa na wafanyabiashara Panyamilima, msaada ambayo yaneneka kuwa chache haikuweza kuwatoshelea wahami wenye kuwa Panyamilima. Maombi Pacific Lwahamba, kiongozi wa shirika la raia, ndiye ayanena hapa.
Ndiyo mpasha habari ya kuendelea ni kama tulipana bunga kidogo ya mihindi kwa wakimbizi ambao wanapatikana ndani ya mtaa wa Binza, hasa sana Nyamilima, sababu vitu ambavyo vilikuwa vimeandaliwa kama vitatolewa kwa hao wakimbizi vingali ndani ya njia, vingali stocké ku niveau ya Goma, sababu njia haiko, état sécuritaire naacha bitu havifike hapa na vitu ni vya mingi. Wakimbizi peut-être wangekuwa satisfait, mais juu ya kuona hali ya njia haiko na vitu vingali nafungwa ndani ya mji wa Goma, ni hapo tuliona na sécurité inaenda ikibadilika siku kwa siku. Tuliona heri tupane kwanza kidogo yenye tulikuwa nayo, ilikuwa bunga ya mihindi, tuipane kwanza kuba déplacés benye bako hapa ndani ya mji wa Nyamilima.
Sijui kama wakimbizi wote wahami wa vita Binza yote waliweza kufaidika.
Wakimbizi wote hawakuweza kufaidika, sababu hapa tulipata tu quantité kidogo ya bunga ndio tulipana kwa wakimbizi. Kungali vitu vingine ambavyo vingali ndani ya muji wa Goma kama vile mafuta, maharagi, kunakuwa sabuni, chumvi na vinginevyo ambavyo vingepasha sindikiza ile mihindi yenye tulipana. Alors vu que situation sécuritaire ilikuwa iko na kuya mbaya mbaya, tulikuwa obligé kwanza tuvide ile stock ya mihindi yenye ilikuwa njo yenye tulipatia watu wenye wadéplacés wenye wako ndani ya muji wa Nyamilima. Seke migini yote tunajua kama kuanza Kiseguru, Kisharo, Katwiguru, Ishasha, Nyakakoma kuna wakimbizi wote hakuweza kufanyikiwa, lakini tunawaza kama situation ikakuwa mzuri na njia ikipatikana, hivyo vitu vitawasili na kila mtu anaweza kupata kitu kidogo kidogo.
Tukufahamishe kwamba ni jamaa 1164 zidi ya jamaa 1750 wahami wa vita wenye kukaa Panyamilima ndiyo pekee wamepokea unga hii. Ndio maana atoa mwito mara nyingine kwa sauti hii.
Tuko naendelea sana kupiga hodi, tunaendelea kulalamika kwa wakuu viongozi, hasa sana government ione, sababu ni population yao ambao inateseka. Population haina dawa, population haina chakula, haina mavazi, haina kwa kulala. Donc ya kwanza ni kuona gouvernement kama inaweza fanya moyen yote ione namna gani inaweza répondre ku besoin yao wakimbizi vraiment wenye wako nateseka, na kuba humanitaire benye banatumika sana mu hii vitu ya wahanga wa vita, waone namna gani wapasha kuya kusaidia au wakimbizi ambao hawana cha kufanya siku. Na watu wenye moyo mwema, kama unajisikia vraiment unaweza tu kuleta contribution yako ili wakimbizi hao wapate kusaidiwa.
Tulipotamani kuwahoji wafaidishi tukinena wakimbizi hawakukubali kutoa kauli yao. Hawa wanena ya kwamba hii ni ugali isiyokuwa na mboga. Waongeza na kunena ya kwamba na hili silo jambo la muhimu kwao. La muhimu ni sherti kurejesha amani na wao wapate kurejea katika vijiji vyao, kwani mateso yamepita kiasi. Tukufahamishia kwamba kimya umeonekana pasipo mapambano yeyote kwenye barabara Binza, wakati vita yaripotiwa na kugonga mwamba huko Kishishe ni katika usultani wa Bwito yenye kuwa kama vile kuelekea pa Masisi. Kwa sehemu nyingine kunako barabara Kibumba Goma ni kunako eneo inayoitwa Trois Antennes, umbali wa takriban kilomita 20 na mji wa Goma, ambapo risasi kubwa kubwa pia za rashasha zaonekana kuimba wimbo wa kifo. Nikiripoti toka tarafani Rutshuru jimboni Kivu Kaskazini, Jean Aribona Sesore kwa niaba ya Radio Kivu Baraka.
Meya wa wilaya ya Oicha Kambale Kikuku amewataka jeshi la taifa kutokuwa waanzilishi wa kuvunja uhusiano kati yao na raia wa eneo hilo, hasa kipindi hichi ambacho uhusiano unaonekana kuvunjika. Pamoja nawe Esperance Mahamba kutoka huko Oicha kwa ripoti kamili.
Raia huyu wa kwanza wa manuspa ya Oicha alirejea kwa mara ya kwanza vitendo mbalimbali vya kuchukiza vilivyorekodiwa wiki iliyopita, vilivyofanywa na wanaume waliovalia sare za majeshi, vilivyoripotiwa katika kata Pakanza hata Bakaiku na kusababisha jeraha kubwa. Kambale Kikuku Nikola kwanza anatoa wito kwa vyombo vya ulinzi na usalama kuhamasishwa na kutojiingiza katika vitendo vya kishenzi. Pili, watu wote kuongeza umakini
Na kuna bandia mwingine naye jeshi bandia ambaye alitafuta kuiba ndani ya nyumba huku ndwani, kamfata, alifyatua risasi kwa kujitafutia njia. Ile ni mambo ambayo huko ndani ya usalama inatugusa sana, tusumbuka sana sababu ya ile jambo, sababu makile Pakanza mu selule hapa ya Pakanza ndio tulisikia kama kuna pesa vile kiasi fulani ambayo kiliweza kupotea hapo. Ile yote inatupatia vraiment uchungu moyoni.
na kushtaki. Mwenyekiti wa Oicha hata hivyo analaini mwelekeo wa unyanyasaji wa kijinsia wakati wa kuokota panzi masaa za usiku.
Inawezekana watu wakati wanatafuta panzi, kuna wabandi wajanja ambao wanatafuta kutumia hizi nyakati kuweza kubaka, na inakuwa sasa hatari. Unaona panzi kidudu tu ambayo watu wanaipenda kuikula, sasa inakuwa moja ya njia ya bandi waweze kufanya vitendo ya ukatili, vitendo ya ubakaji. Tungeweza kuwa makini sisi wenyewe, tumeweka hii mitego, tungeangalia, inakuwa tena hatari kwa njia ambayo tumetoka kusema pale juu.
Katika dhamira yake ya jumuiya bila bangi, hebu tueleze kwamba kundi kubwa la dawa za kulevya liliteketezwa mwishoni mwa ngwarida la kila wiki siku ya Jumatatu hii Novemba 21. Nikiripoti toka mtaa wa Beni, Esperance Mahamba kwa niaba ya Radio Kivu Baraka.
Tukamilishe uchambuzi wetu wa habari leo hii msikilizaji, na habari kutoka kule Lubumbashi. Mji wa Lubumbashi unakumbwa na ongezeko la wagonjwa kipindi hichi cha mabadiliko ya hali ya hewa. Wakati huu wauguzi wamewataka raia kuwa makini ili kupambana na hali hiyo kipindi hichi. Mwandishi wa kujitegemea toka Lubumbashi, Espoir wa Kilongo Itel na ripoti kamili.
Joseph ni mganga kwenye kituo cha afya Lemera kipatikanacho Lubumbashi. Amezungumza hapa aina za magonjwa wanaopokea tangu kuwepo mabadiliko ya hewa.
Hapa zaidi tunayo ni matatizo ya malaria. Malaria njoo najua inasumbua zaidi.
Ndani ya kituo kipya hicho cha afya kipatikanacho Lubumbashi, wagonjwa patao 30 wanaugua malaria, hali ambayo imempelekea Josefu kuzungumza.
Mara kwa mara tunaomba wazazi sana sana wakuwe makini, waangalie watoto wao wakati wanaenda shuleni, wanaenda kwa masomo, wawavike vizuri sana. Hapo tunasemea nini? Mtoto asikose ile ambayo tunasema parapluie, mtoto asikose viatu ya kufunga mguu vizuri, mtoto asikose jacket wala kitu chochote kile, koti anaweza jivika ndani, aiza asikose hata bone yenye anaweza kuweka kukichwa. Haiko tu kwa mtoto mwenye kwenda kushule, hata na sisi vile vile watu wakubwa tunapaswa tuzingatie hayo. Wakati unaenda unatoka unaenda safari, ujue kama mvula inaweza kukutana kule, unaweza pigiwa na mvula na mara kwa mara baridi na kuingia mwili na inaleta madhara fulani.
Lakini pia wengi wa wakaaji wa jiji hili wanazamiria kujikinga na malaria kulikoni magonjwa mengine. Kutokana na hali hiyo, Josefu amezungumza.
Iko ingine magonjwa ambayo tunaishi nayo ni pale wakati wewe mwenyewe haupendi kuweka usafi ndani ya mwili yako, inaweza kuangukia sama magonjwa ya kungozi, magonjwa ya viungo vya siri. Ndiyo kungambo ya kujikinga kweli inabidi kujikinga kunamna yote, kwani magonjwa yako mengi kwa hii kipindi, mengi zaidi. Kama gisi tumesema wa mtu wa asma, inabidi mtu ambaye anajua kama yuko na ile ugonjwa wa asma kwa kipindi hiki, wanajua ile mekanismo wanatembeaga nayo. Kuna magonjwa kama hii ya diarrhea, ifo ile maji yote kama haina maji ambayo tutasema ya reji, ile maji ifo unaichamusha. Ukishota mai kukishimpo, ukishota mai mu iki ukogota tu, yani vitu vyote vile maji yenye unaona hata maji kweli siamini, kamata ile maji togotesha iive vizuri na uikonserve mzuri na utaitumia na mzuri mzuri hapo na kadhalika.
Kila wakati kunapokuwa na mabadiliko ya hewa, magonjwa mengi huwa yanajitokeza. Joseph ni mwenye mshangao mkubwa kuona wakaaji wa jiji la Lubumbashi hutumia maji ya mvua kwa kukunywa na kuosha vyombo, hali inayopelekea ongezeko la magonjwa.
Maji ya mvua haina maji ya kunywa. Narudilia pale nasema maji ya mvua sio maji ya kukunywa. Ndio tukiangalia hewa anga yetu mara kwa mara huko nasikia huko marisi biko napigana mavita, ni mabombo ndio biko napiga mara kwa mara, unasikia Chine Kore balipandisha masatelite, unakia kutana hewa, mabadiliko ya hewa ishakuwa ya mingi, na ile mashimoko iko naingia mwewa, ile saa mvula inanyesha, ile mvula ile maji itakuja na ile maewa ya mubaya mubaya ya masase ya mashimoko fulani fulani itakuwa nayo. Wakati wewe unaikamata ile maji unaitumia unaikunywa, ujue kwamba unaenda leta magonjwa ndani ya mwili yako.
Ifahamike kuwa tangu mabadiliko ya hewa kuonekana mjini Lubumbashi, hakuna maafa ambayo yameshatokea mpaka sasa. Hakuna mikakati yoyote ambayo imeshatolewa na Wizara ya Afya ajili ya kuhamasisha wakaaji. Mama Bahati ni raia wa Lubumbashi.
Baepukane tu na mai ya mvula. Mai ya mvula ni ya buchafu, gisi mvula inakuya na malaria hivi natatombokia watu. Baepukane sana na mai ya buchafu, na mai ya buchafu na mai ya mvula.
Waganga waendelea kuhamasisha wakaaji kujikinga na magonjwa hayo. Espoir Kilongo Itel.
Na kupitia ripoti hiyo, msikilizaji, ndipo tumeweza kutamatisha uchambuzi wetu wa habari leo hii, uchambuzi ambao ulisomwa nami mtangazaji wako Mchumbe wa Mkulima na Fatuma. Upande wa pili alikuwa ni Jama Kelele. Shukrani kwako uliotutegea sikio mwanzo hadi tamati na kutakia usikilivu mwema wa vipindi vyetu.